Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Tumpigie makelele, tushindane. Mwenye pawa ya sauti ndo ataisikilikana na Mwenyezi Mungu zaidi, na yule ambaye kifefe yuko chini kwamba sikilikani. Basi mtume wa Mungu hakujibu yeye swala hili, Mwenyezi Mungu anajibu mwenyewe, anasema fa inni, basi mimi. Na aya zote zenye swali kwenye Qur'ani kama utazitizama zina tamko la qul, waambie. Yani Mwenyezi Mungu anamwakilisha mtume wake, waambie. Aya zote kwenye Qur'ani, kila pahala mtume anaulizwa. Kwa mfano, wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza Muhammad kuhusu yatima. Qul, wajibu, lazima iko kul. Islahu lahum khairu, kuwafanyia wema jambo kubwa sana mayatima. Wa in tukhalituhum, na kama mtachanganyika nao, oho, fa ikhwanukum fi dini, basi hao ni ndugu zenu hasa katika dini, na udugu katika dini mkubwa zaidi kuliko udugu wa kuzaliwa nao. Halafu tena vile vile wayasalunaka ani saa, na wanakuuliza kuhusiana na saa ya kiyama, ayana mursaha, lini kutia nanga kwake, itasimama lini duniani, lini? Uongo mtupu bwana, danganyana tu. Qul, waambie, ilmuha inda rabbi, ilmu yake saa ya kiyama iko kwa Mola wangu. La yujalliha liwaktiha, hakuna mwenye uwezo wa kuijulisha wakati wake illa hu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wayasalunaka anil mahidhi, mfano mwingine. Na pia wanakuuliza watu kuhusiana na siku za hedhi kwa wanawake, wanakuuliza, na hapo ni pahala panapotaka jawabu rasmi, na lazima jawabu hii itokane na mwenyewe muumbaji, kwa sababu hapa wanaulizia matamanio yake mtu atayakidhi vipi. Kitendo cha yeye na mkewe kukutana katika siku za hedhi itakuwaje? Hapa pahala panataka ufafanuzi mkubwa sana. Qul, basi Muhammad waambie, huwa adhan, hiyo hedhi ni uchafu, udhia wenye kuleta matatizo kwa wote wawili. Kwa mwanamke itamdhuru kama atatenda tendo la ngono katika siku hizo, na mwanamume ndo kabisa number one kudhurika. Anaweza mwanamume akadhurika mpaka kupoteza nguvu zake za kiume, na vile vile kupoteza uzazi vile vile, na mwanamke akadhurika ndani kwa ndani katika mifuko yake ya uzazi na kila pahala akadhurika kama ametenda tendo la ngono katika wakati amekuwa na kipindi hicho, huwa adha. Kwa hivyo la kulifanya, fa'tazilu nisaa, jitengeni na wanawake fil mahidhi, katika wakati wa kipindi hicho. Tena wala taqrabuhunna, wala msiwasogelee kwa tendo lenyewe, msifanye. Ama kukurubia tu kwa kuonyesha unapendana naye, kwa kuonyesha ni binadamu mwenzako, ni kwamba hafai kutengwa akaekwa mbali na yeye binadamu. Hapana, atakuwa pamoja naye mtu tena kufika mpaka kulala naye. Bibi Aisha radhiallahu anha, mama wa Kiislamu, anasema mimi Mtume ananiambia nijitupie guo pale pahala maalumu, kisha mwili wangu wote anakuwa na uhuru nao. Uislamu uko hapo kwa hakika. Makafiri walimtenga mwanamke, hawali naye, hawalali naye kipindi kile, kama wiki moja, kama wiki mbili, ni kwamba yeye anakulia jikoni huko kama paka, ni kwamba anatengwa na jamii ya watu. Lakini Uislamu ulikuja kumkomboa mwanamke, akaonekana kwamba kumbe ni jamii ambaye anaweza akawa na hali yake hiyo hiyo alionayo, hali ya kununua dukani, kapewa na Mungu, mambo ya kimaumbile haya, si makosa yake, na uzima wake wote uko pale, sheti je hali ile asafike, ndipo anapotengenea akawa mzuri tena, anatakiwa na kupendeza na mumewe. Kwa hivyo narejea pale pale, aya zote ambazo zimekuja na suala kwenye Qur'ani imekuja tamko la qul, waambie, isipokuwa aya hii moja. Kuna mambo makubwa ndani yake na kuna sababu kubwa mno. Mwenyezi Mungu hapa hakutaka wakala, hakumwachia mtume wake fakul, waambie, hapana. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi moja kwa moja fa inni qaribun, mimi niko karibu mno. Nasikia sana na kurba yake Mwenyezi Mungu. Aya nyingine anasema wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi, na sisi tumemkurubia zaidi mja kuliko hata mshipa wake wa uhai. Kwa mshipa huo uko karibu sana na moyo wake. Daktari akitaka kujua mapigo ya moyo ya mtu anamkamata hapa tu, yu hai kisha kufa, kuna mshipa maalum hapa, huu ni hablil waridi, uko karibu mno na pumzi zake binadamu, kuhema kwake, kututa kwake. Daktari akikamata hapa anajua tu kwamba moyo ushaharibika, mapigo yake sasa hivi si mazuri. Kakamata wapi? Mkononi tu basi. Basi Mwenyezi Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilaihi, sisi tumekuwa karibu zaidi na huyo mja, min hablil waridi, kuliko hata mshipa wake ambao ni mshipa wa pumzi, huo ni mshipa wa moyoni, sisi tuko karibu na zaidi. Kwa hivyo fa inni karibun, mimi niko karibu nao sana binadamu, na ukaribu wangu ujibu, niko tayari kuitikia kutoa jawabu. Da'wata dai, kujibu dua ya muombaji. Wakati gani? Idha daani, wakati ule ule anaponiita mimi. Wewe uko kwa sala zako hujijui mwenye maskini, unasukuma tu, na ulifika pahala mpaka ukakata moyo, tamaa una tena, mvunjike moyo. Ndo nafanya naomba tu nchondo niombe na hivi na hivi, unajipeleka tu. Lakini kumbe uliposali ukafika kwenye sida, hapo Mtume anakuambia aqrabu ma yakunu alabdu ila rabbihi wa huwa sajidun, katika pahala anapokurubia mno mja kwa Mola wake anaposujudu. Mtume anasema akthir min adduai, kithirisha sana kuomba dua pale hutoki patupu pale, na Mwenyezi Mungu ana khiari yake kukujibu kwa namna anavyotaka mwenyewe. Anaweza akakujibu pale pale, kabla kichwa kuja kinua pale, ukasikia mlango unagongwa na unaletewa unachokitaka. Wapi kimetoka hapajulikani. Na anaweza Mwenyezi Mungu akakuakhirishia baada ya miaka mitatu, maana anajua unachomuomba akikupa sasa hivi utaharibikiwa, utadhurika. Anaona baada ya miaka mitatu ndo wakati muwafaka kwa yeye. Au Mwenyezi Mungu anaona utakacho mja ni kwamba hakina maslahi na wewe, atakupa kile ambacho kina maslahi na wewe. Kwa mfano, badala ya kupa jambo atakusamehe dhambi zako ulizonazo, badala ya kupa hili atakupa jingine la ilmu. Wewe umeshika pesa, umeshika kuoa na kuona wewe, kumbe hakukufai. Wangapi waliopata pesa waliangamia kwa pesa, na pesa ilikuwa ndio mauti yao, hakufanikiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua akujibu vipi, ila wewe hakikisha. Mtume anasema fakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mtajibiwa maombi yenu mnaoyaomba katika sijida. Kwa hivyo tauhidi hii imekaliwa kidete, wala hawajawachapo. Wama zala a'da'u islami, hawajaachapo maadui wa Kiislamu, yukhatituna, kupiga hatua nyembamba na nene, spidi kubwa, spidi ndogo ya kalamu, hatua hiyo, au ya kaseti za video, au kutokana na magazeti, au kutokana na walimu skuli. Nafasi ya vita inaendeshwa hata na mwalimu wa skuli kapata wanafunzi kutoka wapi hawa? Hawa watu wa kisiwani hawa, sio kule ndo kuna springboard ya Uislamu kule. Basi tukiweza kupaharibu pale, tutakuwa tumeharibu kiasi kubwa sana dunia nzima. Akionekana mtoto anatoka kisiwani, kisiwa ambacho kina asili ya Uislamu nzuri sana tangu na tangu, watahakikisha wanaibomoa itikadi yake ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, unaondosha. Ima watamfanya haamini kabisa kama kuna ambaye anaitwa Allah mwenye sifa kadha kadha kadha, ataona Kumbe nimepoteza muda wangu mrefu, nimekaa kule na wajinga wasiosoma, wajinga ambao waliona kumpeleka mtoto skuli ni kumfanya awe mission. Kwa hivyo kwa wao ni ujinga kubwa mno. Leo mimi nimesoma, nimetambua kwamba itikadi yao ni itikadi ya kibubusa, wamesukuma tu. Na hivyo wazee wangu maskini roho zao wanapoteza wakati wao, wanaamini jambo ambalo halina maana yote. Matokeo yake akiwarejelea watu visiwani, kabadilika mtoto. Kwa nini? Kwa sababu wama zala a'da'ul islami, hawajaachapo hata siku moja maadui wa Uislamu, yukhatituna, kwenda kwa spidi mbalimbali. Kuna wanaokwenda kwa kutumia silaha zao duniani, wanahakikisha kwamba wanawalaza kuwaua watu wenye itikadi hii kwa kuwadanganya na kwamba mgomvi wako ni fulani, kumbe wenyewe kwa wenyewe bwana, ambao ni muwahiduna billah, anaambia mgomvi wako mkubwa sana yule, na usio wasiwasi, tutakuuzia silaha na kumuondoa rahisi mno, tutakupa njia, fanya kadha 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 kadha, na pale watampangia baadaye muweke mtu fulani kiongozi wenyewe, huku akijua kwamba pale tushafika sasa, tunayemweka sasa atavuruga itikadi hii, kuvuruga kubwa mno. Maadui wa Uislamu hawajaachapo kupiga hatua, na kuna ambao wanatumia kalamu zao wanaandika magazeti, na kuna ambao sasa duniani wanatumia chombo cha spidi kubwa mno ya kukuonyesha picha hasa ya kitendo, alimradi itikadi hii iharibiwe, asijakawepo hata ndudu ya mtu katika ardhi anaamini imani hiyo. Iblis kiapo chake la aqudanna lahum siratakal mustaqim, darubini yake alikwisha kuona mbali kule. Binadamu hawa naweza sana mimi, hususan kila alokuwa hajui cheo cha Mwenyezi Mungu ana nafasi gani kwa kiumbe, basi anaweza yeye kumfanyisha mambo mpaka akawa askari wake mkubwa sana kumsaidia mambo yake. Na hivi Ibilisi anasaidiwa na wale wale binadamu, watilia mbale mashetani wenziwe, wale wale binadamu ndio wanaosaidia katika kueneza kasumba yake hii, uovu wake huu. Lakini Mwenyezi Mungu alimchallenge akamwambia kinaga ubaga, inna ibadi, hakika waja wangu mimi ninawahesabu kuwa ni waja wangu, si kama wengine ni wa mwingine, la, wote wangu, lakini waja wangu ambao wameniamini. Kule kumwamini Mwenyezi Mungu anakuhesabu kwamba ni wake, mja wake, na ulipoacha imani yake yeye hakuhesabu tena kwa mja wake tena, mtafute yote mtakaye ndo atakuwa Mungu wako. Inna ibadi, hakika waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, huna wewe juu yao nguvu ya kuwaburura, illa isipokuwa man ittabaaka, atakaye kufuata wewe, minal ghawin, humul ghawun, wao ni wapotevu. Hii ndo ahadi ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Lakini maadui wa Uislamu wanafanya kazi usiku na mchana wahakikishe kwamba wamemsaidia Ibilisi, na huyo Masihi Dajjali kabla hajaja anakuta kitu kazi ishafanywa nyeupe kabisa. Makafiri hawashtuki hata kidogo kukuta kundi la watu limefunga Ramadhani, kundi la watu lina shida msikiti pahala pajengewe, watajenga wao, watagharimia wao, na kama kuna kisima pahala hapana maji watajenga wao, lakini wahakikishe kwamba wale watu wanaokuwa ni watu wao wameharibia itikadi. Na kafiri yuko tayari kumchukua Muislamu akamfutarisha Ramadhani, kisha baadaye akiondoka anamuaga kwa bahasha nzuri mno imefungwa ndani yake mali, hana habari naye. Lakini kama atokezea mtu ambaye muwahidun billahi, akigundua anampwekesha Mwenyezi Mungu na hayuko tayari kumshirikisha na chochote, hapo kwa kanara tena hapo atahakikisha kwamba anamwangamiza kwanza, halafu tena ndo ataweza kula, atembee, akoge, abadili, alale.
Usimzungumzie mpaka hakikishe kwamba amemwangamiza mwenye itikadi ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja. Itikadi hii kwa nini? Liifsadi aqidati tauhidi, juhudi yao makafiri yote hiyo ni kuharibu itikadi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, hususan hasa hasa ndugu zangu Waislamu, fi hadha zamani, katika wakati huu. Lo, usiseme tena, wakati tulionao wenyewe wanajisabu washashinda, kazi imekwisha, kazi ishamalizika, washaweza kuangamiza kwa kiasi kikubwa sana kuwepo katika ardhi itikadi hii. Maana itikadi hii ina uwanja mkubwa mno, kama tutavyoona katika mada yetu hii. Vipi kumpokesha Mwenyezi Mungu? Kwani vipi? Ni kweli kule kusema la ilaha illallah peke yake? Ni kweli kule kuswali sala tano kila siku? Au nini maana yake la ilaha illallah hii? Basi huku tukiwa twachukua tahadhari ya kujikinga na watu wenye kupoteza watu, pamoja na watu wanaofanya mambo ya kiini macho, watu wa mazingaombwe, hususan fi hadha zamani, hasa hasa katika zama zetu hizi, alladhi, zama hizi qalla fihi lulama, wamekuwa ni wachache ndani yake zama hizi wanavyuoni wenye kujua tauhidi kikweli kweli, kidogo mno, ni wa kuhesabu 1 2 3, ni wa kuhesabu 100 200 300, ni wa kuhesabu 1000 2000 3000, sio kumwagika hasa kwa mamilioni na bilioni, ni kidogo mno. Qalla fihi lulamau, wamekuwa kidogo mno ndani yake wanawavyuoni wanaojua subject hii ya tauhidi. Wa in kathura fihi alqurau, hata kama tunaona wamekuwa wengi wasomi, lakini jambo lenyewe kusoma mbali na maulamaa wa tauhidi waliofahamu na kuweza kuisomesha mbali kabisa. Kusoma tunasoma wengi na tumeshaingia mpaka katika vyuo vikuu, kuna Waislamu wana madigirii mazuri mazuri, lakini je, waliobobea wakawa ni maulamaa waliofahamu tauhidi wapo? Ni kwamba kidogo mno. Wa in kathura fihi lulamau, hata kama kathura fihi alqurau, hata kama wamekuwa ni wengi sana wasomaji. Kama akhbara bihi, kama alivyowahi kutoa habari bidhalika, jambo hilo, annabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume katoa habari kwamba utafika wakati itakuwa waliokamata tauhidi kidogo mno, na wataonekana ni wageni tena wajinga, wataona haya watu hata kukamata mashafu mkononi. Lakini kuna kitu kingine kukamata ndo fahari yake mtu. Kama ana magazine fulani ya Kiingereza hivi ya Kifaransa hivi, oho, msomi bwana, akamate Qur'ani mpaka jina lake limekuwa la kudharau dharau, Qur'ani, Qur'ani, anasoma Qur'ani, anaona haya mpaka kukamata Qur'ani. Al-Qur'an kwake ni aibu. Ataonekana vipi barazani na watu wote wameendelea wasomi? Na atawaga vipi anakuswali yeye? Grupu ile baraza ile haiswali yote, ataondokaje? Ina maana Mtume kabashiri mapema ya kwamba itakuja wakati duniani watu wataonekana kwamba wenye kutambua ukweli wa kumpokesha Mwenyezi Mungu ni wajinga, wapumbavu, na wale wote waliokuwa hawajui ndio wastaarabu. Mtume kabashiri hayo. Wa iltubisa fihi, na katika zama tulizo nazo imevalishwa katika zama hizi alhaqu bilbatil, haki imevikwa guu la batili. Matokeo yake kionekanacho na watu sasa hivi ni batili imeelea, na wataweza kuthubutu watu kukaa katika majukwaa, ikiwa ya kisiasa, ikiwa kwenye michezo, ikiwa mtaani au mashuleni, watathubutu hasa kutangaza waziwazi sera zinavyokwenda na elimu zilivyo, hana wasiwasi, huku wakijua hatoweza kutokezea mwenye falsafa ya kupinga hii. Watu wote wapumbavu, wajinga. Zama tulizo nazo hizi zimekuwa na kidogo sana maulama wenye kuelewa tauhidi, na zama hizi imevalishwa haki vazi la batil kiasi ambacho wewe ukitupa jicho unaona batil unaelea.
Na watu wanaweza sasa hivi kuitangaza batili hiyo wazi wazi hadharani. Ni kwamba kauli isemayo ni hii: wewe uwe na mpenzi mmoja tu, usiwe na wawili watatu. Nasikia batili hiyo. Ruhusa yenyewe ni kwamba itangaziwe katika vyombo vya habari. Chombo cha habari ni chombo ambacho kinaweza kuangamiza taifa zima mara moja tu, kinasikilizwa na wengi. Sumu iliyopo, uwe na mpenzi mmoja. Kwa nini? Lengo ni lipi? Lengo ni kujihifadhi na gonjwa la ukimwi, na sio kwamba Mwenyezi Mungu amekataza jambo la. Kwa hivyo utumie kitu kiitwacho ishi, kondomu uwe nayo. Ama kueneza na kutapakaza zinaa sio kitu chochote kile. Hapo ina maana ni kupiga vita jambo la tauhidi lile, lakini haliwezekani. Hakuna anaona, mwenye kuona hivyo ni wachache mno, wenye kuona kwamba hapa tauhidi imekamatiwa mtaimbo, inavunjwa, watu hawalali, na yuko tayari mtu nyumbani kwake ndiko inakotoka tangazo hili na kafurahi, anaangalia kwa vicheko kabisa, kweli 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 kweli. Naam, huo ni mfano tu katika mfano mingi ya namna gani batili imeweza kuwa ni nguo iliyovishwa juu ya haki. Sasa inachoonekana ni batili, na kuonekana kwake imekuwa ni jambo la kujifakharia. Mtu anaweza kutangaza na anaweza kuwa na wadhifa wote ule, hata wadhifa huo ni wa kusalisha msikitini, ataambiwa tusaidie na gonjwa la ukimwi. Yuko tayari kuelezea hatari ya ukimwi, lakini si katika tauhidi, ni katika kumsaidia shetani. Si kwamba jambo lile limesababishwa na kumkimbia Mwenyezi Mungu, kumkataa na kumkufuru, la, sio hivyo. Ni kwamba bahati mbaya, na ni kwamba watu wamekuwa na wake zaidi ya mmoja, mwisho wake unakimbilia huko. Hawa wanawake wengi hawa, balaa kubwa Waislamu hawa, hawa ndo wanatuingizia ukimwi hawa. Sisi inaelekea kwamba kule ndo kwenye makosa kule, kumbe ile idadi ya mmoja kuzidi mke zaidi ya mwingine zaidi ya mmoja, kumbe ni usalama wa ulimwengu ile, ili kupunguza uchafu wa ukimwi utapunguzwa, kwa sababu watu kiu yao inaondoshwa, na kule kukata tamaa kwa wanawake kwamba mimi nimekwisha, fulani keshaoa, nikimtarajia yeye ndo mchumba mtarajiwa, keshaoa. Ina maana amekata tamaa kwamba basi nimekwisha mimi na hakuna mwingine kama yeye. Lakini Uislamu ulimpa nafasi, kama utahisi kwamba iko sababu asiongeza. Kwa sababu gani? Awe na tamaa kwamba nafasi ingaliko bado, nijichunge tu, nijiweke vizuri tu mimi, na inshallah Mwenyezi Mungu ataniletea riziki zangu katika pahala ambapo sipajui itokako. Kumbe ilikuwa itikadi yake hiyo, lakini maadui wanaeleza kasumba zao, na zama zetu tunazo hizi zama hizi, kwa hakika maulamaa wa tauhid wamekuwa kidogo mno, na hata kama wapo wataona haya na kuogopa, atasemwa vipi, atapigwa pande kiasi gani, na ataonyesha ni mchochezi kiasi gani kama ataifikisha tauhidi kwa Waislamu. Na kuna jengine sasa hivi la kasumba la sumu, ni kwamba vipi ataepukana na kutupiwa kasumba ya kwamba yeye ni gaidi. Sasa tauhidi imekuwa ni ugaidi. Ukitupiwa sumu hiyo ni kwamba basi umeyuka, kwa sababu wenye kuendesha kampeni hiyo ni kafiri mkubwa mwenye uwezo mkubwa sana. Lengo lake ni jengine, lakini kawalenga wengine. Ni katika juhudi ile ile ya kwamba kisiwepo kitu hichi cha itikadi ya tauhidi, lakini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu bwana, huko huko ndani Marekani huko ndiko kunakotoka almuwahiduna billahi. Utashangaa kwa maajabu ndani sasa ndiko kunakotoka kwa watu sasa hivi wanamtafuta Mwenyezi Mungu kwa udi na uvumba, wamjue, wamuelewe, na Qur'ani waijue kwa lugha zao, Mtume kasema nini wamfahamu kwenye kina kirefu.
Sio kwa maana ya neno kwa neno. Wanatafuta wanavyoni, tuonyesheni nini maana ya maneno ya mtume haya. Haiwezekani kabisa duniani dini hii kwamba iko katika batili na uongo namna ilivyoanza na sasa hivi ilivyo, haiwezekani. Lazima kuna jambo jingine la haki ndani yake humo. Kwa hivyo watu wanahangaika sasa hivi kuutafuta Uislamu, kujua kiuhakika kabisa. Naam, wakathura duatu ad-dalali, na wamekuwa wengi sana sasa maduati, watu wenye kuita katika upotovu. Zama zetu hizi ni wengi mno, wengi mno. Duatu dhalal, wahitaji wa upotevu zama hizi ni wengi mno. Wakalla, na wamekuwa kidogo sana duatu lhaqi, wale walinganiaji wanaoita watu kwenye haki kidogo mno, kidogo mno. Na hata hao kidogo kama wapo, basi kuna vikwazo maalum. Unaweza kuja kustaajabu hata misikiti, baadhi ya misikiti wanachungwa hao maduati wa haki hao, wasipewe nafasi hao. Wamechungwa kiasi ambako nafasi hawana. Watataka watu wapate na wao vile vile, jamani nyie tuitieni fulani, waitieni watu waje hapa watuelimishe, tunahisi kwamba watu wanafaidika na hivi na hivi. Sisi tumezama hapa, hatuna hata darasa moja hapa sisi. Subutu. Wazee wa msikiti ni kwamba kwa kuto kujua hatari hii na kwa kuto kujua vita vipigwavyo duniani na maadui wa Kiislamu kupingana nayo itikadi hii, kwa kutokujua ni kwamba wanawasaidia kwa kasi kubwa sana, hawapi nafasi watu kabisa. Misikitini kama utakwenda kuswali tu basi haya akaswali, lakini tena habari ya kuja kuweka darasa hivi ukawaelimisha watu hivi, haiwezi kabisa. Naam, maana yake hapo kathura fihi duatu dhalali, wamekuwa wengi wenye kulingania upotovu, waqalla, na wamekuwa wachache duatu lhaqi, wale wenye kulingania haki kidogo mno. Asbahu, wamepambazukiwa wenye kuita watu katika uongofu, wamekuwa wao sasa hivi ghurabaa, ni wageni, wanaonekana kama wachawi, wanaonekana kwamba ni waharibifu. Habadari jamani, mti na macho, msende pala fulani mtapotolewa. Hao ndo watu wenyewe siku hizi tulikwambieni na hivi na hivi na hivi. Na likipatikana jambo la kwamba liwe ndo dalili kwamba upotevu wao, hao naona hao ndo wanafunga mwanzo hao, hao wanafunga mwanzo hao, mti na macho na hivi na hivi. Hatari yenyewe ni kwamba hata kama kitu gani kinazungumzwa hakitakiwi tena. Kathura duatu dhalal, wamekuwa wengi walinganiaji wa upotovu. Waqalla duatu lhaqi, na wamekuwa ni kidogo walinganaji wa haki, hata mpaka imefika asbahu ghurabaa, wamepambazukia kuwa ni wageni baina nnasi, kati ya watu, ni kioja hasa. Anaona haya hata kupita mtaani, atasema vipi? Huyo ndo katika wale. Hayo bwana, si ajabu walimkusanyikia watu mtume wa Mungu kumtizama na kumsema. Mola wake anamwambia wa in yakadu ladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, wallahi walikurubia na wanakurubia Muhammadi makafiri wakutelezeshe ujikwae, biabsarihim, kwa majicho yao, wakati wanapita pahali wanaoneshana huyo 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 mtu wenyewe ndio huyo. Hadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyu ndo mwenye kuwataja waungu wenu masanamu wenu kwamba hayana maana, hayaoni, hayasikii, hayendi, mikono haikunjuki. Huyu mtu wenyewe anavunjia hadhi waungu wetu. Mkitaka kumjua ni huyu mtu wenyewe. Hivyo kitoto hichi basi, hayo hayo mtume kavana nayo hayo. Mola wake anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra, wakati waliposikia utaji wa Mwenyezi Mungu na kwamba hawawezi kupitana nao, kuleta falsafa ya kupingana na hakika ambayo Muhammad anayo hawakuweza. Sasa ilibakia vitisho, kuua, kutesa watu, na mwisho wake walisema atakufa na siku moja tapumzika sisi.
Macheni hiyo siku atakufilia mbali huyu. Mwenyezi Mungu anajibu kama kufa tu, Muhammad we innaka mayitun, wewe utakufa, wa innahum mayituna, na wao watakufa vile vile. Kadhia hii wasiringe nayo hii. Kadhia hii ni maamuzi yangu kwa viumbe vyote ambavyo mimi ndo muumbaji, nimevipa kadhia kuondoka duniani, kuvimalizia pumzi muda ukifika, akipenda asipende, ikimfurahisha kuondoka bora aondoke, au imemuudhi kwamba wakati huu ndo kwanza dunia inampa uso, ni kwamba atayacha. Naam, basi kwa hivyo asbahu ghurabaa, wanavyuoni hawa wakawa ni wageni baina nnasi, kati ya watu. Kathirun, wengi kabisa, man yaddai lislam, wanaoita mpaka kujidai Waislamu zama zetu hizi sasa hivi. Kathirun, wengi sana, man yaddai lislam, wako wanaodai Uislamu na jina lake la Kiislamu na jina la kimitume, mwingine Saleh, mwingine Idris, mwingine Yusuf, mwingine Ibrahim, mwingine Ishaka na mwingine Yakubu na mwingine huyu na huyu, majina ya mitume. Walakinna kathiran, lakini hakika wengi, min haulai, katika watu hawa almuddaina, ambao wanaojiitia ni Waislamu, kwa hakika an yajmaa, lengo lao kubwa ni kukusanya baina alislami, kati ya Uislamu walkufri, na ukafiri pamoja. Hapambanui mtu baina ya kufuru nini na Uislamu ni kitu gani, wa baina atauhidi wa shirki, na anaweka kamba moja sambamba kati ya kumpokesha Mwenyezi Mungu na shirikina. Kumpokesha Mwenyezi Mungu kuna wakati maalum tu, wakati labda kuadhini, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, anaadhini.